Asanti, tunafika tena saa nzuri ya kuweza kuingia katika uchambuzi wa lesson yetu ya 12, na hapa ninakuwa na watu watatu watajitambulisha kila mtu kwa jina lake. Tunaanzia kwa mkono wa kushoto pale.
Ndio, kwa majina ni Nasibu Bahati na kuwa mojawapo wa walimu wa shule ya Sabato.
Asanti. Kuna mwingine?
Asante mwenyekiti, hapa ni ndugu Philip Sanani.
Asanti. Tunakuwa na mwingine hapa.
Mimi ni Mama Kasi Makayongo na mimi ni mwalimu wa kundi.
Asante. Hapa ni mwenyekiti Autriche Bourager. Kwa hivi kabla tu ya anza, tutajinyenyekea kwa ombi. Tuombe. Baba Mungu uliye juu mbinguni, tunakurudishia sifa na shukrani tena mchana wa leo wa Sabato kwa ajili ya makuu na maajabu unaendelea kututendea katika maisha yetu. Muda huu tunapoiweka mikononi mwako, tunakuomba upate kutusindikiza hadi tutakomesha fundisho yetu kwa chini ya ulinzi wako. Ni katika jina la Yesu tuomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Kwa hivi tunawapokea tena nyinyi wasikilizaji wetu mahali pote mnapokuwa katika uchambuzi wa lesson hii ya 12. Kwa wale wavuza ve wanasema l'appel à tenir ferme, lakini kwa Kiswahili ni wito wa kusimama. Wito wa kusimama. Mtulazime masikio ili tuhakikishe kuwa tunaenda pamoja nanyi. Kwa hivyo tutaanza na Mama Kasima ili atupatie fundisho ya siku ya Sabato na siku ya Jumapili. Asante kwa usikivu mwema.
Asante kwa neno. Kwa hii ninasoma fungo kuu. Fungo kuu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Ni katika Waefeso sura 6 mstari wa 11 na wa 12. Mwandishi wetu alianza na tupatia historia ya mfalme wa Shamu aliyekuwa na vita kila mara na mfalme wa Israeli. Alipokuwa akipanga mpango na watumishi wake kwenda kufanya kambi fasi fulani, huu mfalme wa Israeli alikuwa katika Israeli kulikuwa mtumishi wa Mungu jina lake Elisha, alikuwa anamtumia habari. Mfalme wa Israeli ujihadhari, huu mfalme wa Shamu anasema atafika fasi fulani ile aje aende akutege. Kila mara, kila mara. Kila mara mfalme wa Shamu akakuwa na eshue ile mipango yake. Njo mfalme wa Shamu akasirika, akasema sasa ni namna gani, batu gani wanaendaka kumuelezea huu mfalme wa Israeli kila mara ninapopanga hii mpango mimi na bakutana balishafika pale na byangu binaeshue. Mtu mmoja akasema, Bwana wangu, haiko kusema seme kuko mtu mwenye anaendaka kubambia, bali biko na mtumishi wabo wa Mungu jina yake Elisha, njo mwenye hata ukiwa ndani ya chumba kyako we mfalme wa Shamu ataenda kumuelezea maneno yote inye ulisemea mchumba. Mfalme wa Shamu akasema basi kumbe ni vile. Anakatafuta maskari, akatafuta magari ya vita, bakamwelezea kuwa huu mtumishi wa Mungu iko Dotani. Bakaenda busiku, bakaenda kumkutana, bakaenda kuzunguruka pale Dotani kusema banataka kuatake huu mtumishi wa Mungu Elisha. Asubuhi sasa mtumishi wa Elisha akatoka nje, akakuta maaskari wanajipanga, akarudia munyumba mbio, hakuenda tena kuwese. Akasema, ole wetu mtumishi wa Mungu, maaskari wanajaa nje wanakuya kutushambulia. Elisha akamwambia, usiogope, kwa maana tuko na maaskari mengi benye batatupigania vita. Huu nani mtumishi wa Mungu akashangala. Kisha akasema, akaomba Mungu, akasema, Bwana Mungu umfumbue macho ili apate kuona. Pale pale Mungu akafumbua ule mtumishi wa Mungu macho, Akaona sasa maaskari wanazunguruka, banazunguruka Elisha, banazunguruka ile mulima yote. Ule mtumishi wa mtu wa Mungu akashangaa. Sasa katika Waefeso sura 6 mstari wa 10 mpaka 20, Paulo anaombea washiriki tuwe na discernement spirituel, kwani tunazoea zambi, hatujue kudiscerne mambo yenye Mungu anaweza kutufanyizia. Njo vile katika discernement spirituel, katika vita yenye tuko nayo hapa kudunia, pambano kuu, discernement hii itatupatia ushindi dhidi ya pambano kuu tunaokuwa nayo. Minamaliza introduction, sasa minapitia kudimashi. Banasema hotuba ya vita. Hotuba ya vita hii Paulo anaanza kutuambia kama tusimame, maana vita hii yetu haiko vita ya kimwili, maana ni vita dhidi ya mamlaka ya pepo wabaya ya katika ulimwengu wa roho. Sasa katika vita hii askari anapashwa kuvaa silaha, na kuvaa silaha vizuri ndipo ataweza kushinda. Bali tuenyimere hizi masilaha hapa, ila kwa fundisho la 13 njo tutaiona kwa urefu. Banasema tuvae mushipi, tuvae diri kifuani, tuvae viato, tuvae ngao, tuvae chapeo na tuvae upanga, ili tuweze kushinda hii vita tunaokuwa nayo, kwani tukivaa hii vyombo vyote tutashinda, hatutaweza kuanguka.
Amen. Amen.
Na bali tupatia mfano wa Gedeo kuwa vita hii vita inye watu wana wa Israeli walikuwa wanapigana ile wakati wa wana wa Israeli, ilikuwa vita haikukuwa juu ya masilaha. Hata watu walikuwa na masilaha, lakini unapomtegemea Mungu ndipo utashinda. Kama vile Gedeo balikuwa tu watu 300, lakini bakashinda watu maelfu na maelfu juu ya kumtegemea Mungu na kuwa na utiifu kwa mashauri yote yenye Mungu alipatia Gedeo, akapata ushindi. Sasa na sisi kwa kumaliza, tunapokuwa katika vita hii vya kiroho, tuwe watiifu kwa Mungu kama vile hawa wana wa Israeli waliokuwa wakati walipokuwa watiifu walikuwa wanashinda. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amen.
Asante. Tunashukuru Mama Kasima kwa kiingilio ya fundisho hiki. Tunapoingia katika jambo lingine, kupata nguvu katika Kristo, tunaalika ndugu Philip atuzungumzie kupata nguvu katika Kristo na pambano kuu katika nyaraka za Paulo. Asanti kwa usikivu mwema.
Siku ya pili ninakuja kabisa na fundisho nzuri inaposema kupata nguvu katika Kristo. Na fundisho hili kabisa linatuelekeza kama waumini jinsi ambavyo tutaweza kupata hizo nguvu, na hatutazipata mahali pengine. Wanatuambia ni nguvu ambazo tutazipata katika Yesu Kristo. Na tunamuona sasa hapa Paulo anapohitimisha barua kwa wito wenye nguvu wa vita. Kwa kweli Paulo ameelezea mambo mengi kama vile uhusiano, umoja na hata kuinuliwa kwa Kristo. Vile vile anapomalizia barua yake hii kwa Waefeso, tunamuona anakomesha barua hii kwa wito wenye nguvu, anapotuonyesha ya kwamba sisi kama Wakristo tunakuwa katika vita. Na tunaona hapa Paulo alikuwa ameelewa jambo la kwamba tunakuwa kwenye pambano kuu, yaani kati ya wema na ubaya. Na Paulo hapa anapotupatia kisa hiki ya kwamba tunakuwa katika vita, inatubidi sisi kama Wakristo tusiwe watu ambao tutaingia katika hivyo vita bila kuona wapi tutapata nguvu na wapi kunakuwa ushindi, ili kwamba katika hii pambano tuweze kuwa kwa upande wa Kristo ambaye aliinuliwa na ameshinda tayari. Na vile vile Paulo anatuonyesha kwamba sisi kama waumini tunakuwa na uwezo katika pambano hili pale ambapo kanisa linapojiunga katika umoja, na hapo ndipo tutapata nguvu kabisa Katika vita hivi vya ubaya na wema. Na tunaona jambo la muhimu hapa ambalo Paulo analizungumzia pale ambapo anatuambia kwamba tuwe hodari tunapotafuta hizo nguvu katika Bwana. Tunaona Paulo anatuelekeza katika jambo la muhimu sana. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe watu wa maombi, na tukiwa watu wa maombi ni hapo ndipo tutaonekana ya kwamba tumeanza hivyo vita. Na wanatuambia yule adui wetu ni wa kiroho, na tunapopambana tunapambana kiroho. Ndiyo maana tunahitajika tunapopambana kiroho tuweze kuwa watu wa maombi, na tukiwa watu wa maombi ni pale ndipo tutapata nguvu katika Kristo ili tuweze kumshinda yule shetani.
Amen.
Na Paulo anatuambia kwamba tusiogope. Hili jambo ambalo anatuletea si jambo la kutuogopesha, maana ni jambo la amani, sababu anatuelezea ya kwamba hata kama tunakuwa katika vita na kweli tumekuwa wenye dhambi, tulikuwa tumepotea, lakini katika Kristo tunapata nguvu na uwezo wa kuingia katika hivyo vita na kuenda kupambana na yule mkuu wa giza, yaani shetani.
Asante.
Na vile vile tunaona ya kwamba Mungu mwenye nafsi tatu anashughulika kikamilifu katika kuandaa kila mmoja wetu kuweza kupigana katika hivi vita na kuweza kushinda uovu na hata mwishowe upande huo wa shetani uweze kuangamizwa. Na hapa tunaona ya kwamba katika hili fundisho la siku ya pili ya kwamba tunatakiwa kuwa watu wa maombi, maombi na juhudi, na juhudi katika maombi. Tukiwa watu wa maombi tutakuwa na nguvu ambazo zitatusaidia kweli kweli kuwa washindi. Na fundisho la tatu ni nzuri sana, linatuelezea le grand conflit dans les lettres de Paul. Tunaona hapa vita kuu katika maandishi ya Paulo. Na hapa wanatuzungumzia kuhusu hivi vita ya kwamba hata kama vita vimekuwepo na wito wa Paulo kwa washiriki ni kuingia katika hivyo vita, tunaona ya kwamba tunapoamua kuingia katika kundi la ufalme wa Mungu tunaitwa vile vile hata kuwa na kuingia katika vita, yaani kuwa na mwenendo wa kiaskari. Na kitu ambacho tunakiona hapa ni kuona vile katika hivi vita kiongozi ni Kristo, na ni yeye ndiye anayeongoza hizo silaha ambazo tutazivaa.
Amen.
Na kama vile tumeona silaha ya maombi katika fundisho la pili, na vile vile tunaona kwamba tunakuwa na chepeo ambayo inaweza kutusaidia katika yale vita, ni neno la Mungu na utiifu kwa neno la Mungu. Na ndio maana katika hivi vita ambavyo tunakuwa navyo tumesema kwamba ni vya kiroho, na sisi tunabidi tupambane navyo kiroho. Ndio maana tunaona ya kwamba hapa kupata hizo nguvu ni sherti tuhakikishe ya kwamba huyu Kristo aliyeinuliwa tumekuwa kwa upande wake, sababu tayari amekuwa mshindi dhidi ya uovu, na sisi tukijiunga kwa upande wake tutakuwa tu washindi. Na hapa anatoa wito kwa kanisa kwamba kanisa lingeweza kuvaa vazi la Injili linapohubiri ya kwamba ni sherti tuweze kuzivaa silaha zote za Bwana ili tuweze kuwa washindi. Asante, ni hapo ndipo ambapo fundisho inaendelea kutuelekeza.
Ubarikiwe sana. Tunaingia katika Jumatano tukizungumzia kuhusu kusimama katika uwanja wa vita wa kale, na hapo mzee Bahati atasimamia tena kushindana dhidi ya mamlaka za uovu. Mumulazime masikio, mfate kwa makini na mwangalie kitu gani kinaendelea. Mzee Bahati, karibuni.
Asante sana, tunamshukuru Mungu. Kwa kweli katika pambano hili, katika fundisho kubwa hili ambalo tunalo juma hili ambalo linasema kuhusu uwito wa kusimama imara. Hapa tunapofika katika kipengele hiki ambacho kinasema kusimama katika uwanja wa kale, nitapendekeza mwenyekiti atusomee katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 mstari wa 11, mstari wa 13 na mstari wa 14.
Waefeso 6 mstari wa 11, Inasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kusimama juu ya hila za shetani.
Ndio. 13
13 inakuja ikisema, kwa hivi twaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kushindana katika siku ya uovu, na mukikwisha kutimiza yote mukisimama.
mpaka mstari wa 14.
14 nasema, simameni basi mumejifungia kweli viunoni na kuvaa silaha ya haki kwa kifua. Neno la Bwana.
Amina. Kama vile amesoma, ni kusema katika kipengele hiki wanaenda kutuonesha ya kwamba tunaingia sasa katika vita. Na vita hii ni pambano ana kwa ana. Ana kwa ana, kama vile Paulo anazungumzia vita akionyesha namna gani waaskari wanajiandaa katika vita. Ni kwamba kuna vitu vitatu ambavyo mtaalamu mmoja aliweza kuviandika anapozungumzia kuhusu vita, huyu ambaye wanamuita Thucydide, yaani aliandika vitu vitatu vya maana sana katika maskari wanapopambana pamoja na maadui. Kitu cha kwanza akasema ya kwamba les soldats doivent se rapprocher de l'ennemi, ce qui signifie qu'ils doivent aller à la rencontre de leurs ennemis. Kwamba askari wanapashwa kwenda kukaribia kuonana na adui ana kwa ana. Kitu cha pili, ensuite ils doivent attaquer, tenir bon ou tenir ferme, se battre au corps à corps avec leurs ennemis. Kitu cha pili ni kwamba huyu askari inamubidi sasa aende aonane, akishaonana na adui agombane naye ana kwa ana. Yaani anagombana naye akionana naye ana kwa ana. Kama ni ngumi ni ngumi, kama ni sijue ni mkuki ni mkuki. Sasa kitu kingine cha tatu ambacho mwandishi alikizungumzia hapa, huyu ndugu aliyeandika anasema ya kwamba ils doivent repousser l'ennemi. Na huyu askari anapokuwa akigombana pamoja na adui, ahakikishe kwamba amemrudisha adui wapi? Nyuma. Ni hivi vitu vitatu ambavyo vimeonekana katika pambano hii. Lakini sasa kwa mwisho anatoa shauri akisema hivi: tenir ferme n'est pas une position détendue. C'est donc être vigoureusement encouragé dans le combat. Anasema ya kwamba en employant toutes les armes dans le combat rapproché. L'un point évident, wanasema ya kwamba de l'imagerie militaire dans l'exploitation précédente de Paul. Hapa Paulo anazungumzia ya kwamba katika hivi vita ni kukuwa na nguvu, ni kukuwa vigoureux, yaani unakuwa na nguvu, unakuwa na uwezo katika hii pambano na nguvu za kuonesha kwamba utalishinda vita. Na tunapoenda kumalizia sasa katika kipengele ambacho kinafuata, lutter contre les puissances maléfiques, yaani kwamba kushindana dhidi ya mamlaka ya uovu. Hapa ndipo sasa Paulo anatosha sasa hii pambano ya askari kwa askari yao, ama tuseme jeshi na adui. Sasa anaiweka katika maisha ya kiroho ya Kikristo. Anasema kushindana dhidi ya mamlaka ya uovu. Hapa anaonyesha ya kwamba katika pambano hili ambalo tu nilipenda mwandishi atusomee tu fungu moja tu peke yake. Atusomee fungu moja peke yake wa Efeso sura 1:21. 1:21.
Waefeso 1:21 inasema hivi: juu sana kuliko utawala wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina linalotajwa, si katika ulimwengu huu tu, lakini vile vile katika ulimwengu utakao kuja.
Ndio. Kuja. Amina.
Neno la Bwana
Hii huonesha ya kwamba katika hili pambano ambalo tunakuwa ndani wa Kristo ni pambano dhidi ya nguvu za giza, dhidi nguvu za nani? Za mwovu shetani. Sasa hapa anatuonyesha, Paulo anazungumzia kwamba Kristo yeye anayo mamlaka dhidi ya nguvu zote za nani? Za shetani. Si katika ulimwengu huu tu, hata ulimwengu unaofanya nini?
unaokuja.
Unaokuja, kwamba Kristo anazo nguvu za kumshinda shetani milele. Sasa katika pambano hili ndilo maana Kristo anasisitiza Paulo kwamba Wakristo Tunapo sasa kuwa katika pambano hili la Kristo na Shetani, sisi tukiwa kwa upande wa nani? Wa Kristo, tutakuwa washindi kama vile Kristo alivyoshinda. Na ndio maana hapa chini anamaliza akisema hivi ya kwamba cependant dans tout combat, sous-estimer les forces des côtés opposés n'est jamais une bonne stratégie. Paul avertit que nous n'affrontons pas seulement les ennemis humains, mais les esprits méchants dans les lieux célestes. Kwamba kitu ambacho tunapaswa kufanya kama Wakristo ama katika vita, inamwomba askari asizarau nguvu za adui wake, kwa sababu akizidharau itaonekana kwamba atashindwa kujiandaa. Kwa hiyo katika maisha ya Kikristo sasa, Paulo anasisitiza kwamba na sisi tusidharau nguvu za nani? Za shetani, lakini kwa sababu Kristo alishinda kwa ajili yetu, sasa tuandamane pamoja na Yesu, tujiandae pamoja na Yesu, na katika vita hili tutavishinda ikiwa tutajisalimisha sisi sote kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo ninapoenda kumaliza ni kwamba anasema hivi: il met à notre disposition sa vérité, sa justice, sa paix, sa foi et son salut, ainsi que l'Esprit Saint, ayant Dieu au-devant de nous et en nous équipant de la tête aux pieds de l'armure qu'il fournit, nous ne pouvons pas échouer. Kwa mwisho ni kwamba Paulo anazungumzia, anasema kwamba hatuwezi kushindwa katika vita hivi vya kiroho kwa sababu tunaye aliyefanya nini?
Amena.
Aliyeshinda ni Kristo kwa niaba yetu, kwa sababu ametuwekea haki yake, ametuwekea nguvu zake, ametuwekea wokovu tunapokuwa tumemwamini. Kwa hivyo tukijisalimisha kwa Kristo tutashinda katika pambano kuu hii. Hili ndilo fundisho langu na ombi langu kwangu na kwenu katika jina la Yesu.
Asante.
Amen.
Tunashukuru wandugu waliojiandaa katika fundisho hii. Tunawapatia muda ya kuongeza maswali, takuja baadaye. Ule mwenye anatafuta kuongeza anaongeza katika fundisho hili la 12. Karibuni wasikilizaji wapendwa, kwa sababu mwandishi gisi anaandika, haitawezekana uweze vita kama jue adui yako ni nani. Sisi tunafahamu ya kwamba adui akingali na nguvu, na hivi iko na nguvu, gisi wandugu wanataka kusema inabidi tujiandae vilivyo, kwa sababu kama tujiandae tutakuwa tumepitia chini, lakini tukijiandaa tunatumaini gisi mafundisho inakuja, kwa sababu mwenyewe alitutangulia alishinda, na sherti na sisi inabidi tufanye nini? Tushinde. Ongezo, karibuni, kwa sababu muda sio rafiki. Mnaposubiri kutafuta ongezo katika kujifunza zaidi, mwandishi aliandika hivi: kazi yetu ni ya kushambulia, na kama askari waaminifu wa Yesu lazima tubebe bendera yenye madoa ya damu kwenda ndani kabisa ya ngome za adui, kwa maana kushindani kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hii, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ikiwa tutakubali kuweka chini silaha zetu, kushusha bendera iliyotiwa damu ili kuwa mateka na watumishi wa shetani, tunaweza kuachiliwa kutoka katika pambano na mateso. Lakini amani hii itapatikana tu kwa kupata hasara ya Kristo na nini na mbingu. Anaeleza kwamba Waefeso 6:10 hadi 20 anauliza inahusianaje na kitabu cha Ufunuo? Kifungu hiki kinathibitisha mtazamo ule ule wa msingi wa matukio ya siku za mwisho au eskatolojia kama uwezo la vita katika kitabu cha Ufunuo. Ndio maana anatuambia katika vyote viwili watu wa Mungu wanashambuliwa na adui aliye katika ulimwengu wa roho na atendaye kazi na mwenye nguvu katika zama za sasa. Katika vyote viwili watu wa Mungu wanatiwa moyo na taswira ya wakati unaokuja. Zaidi ya hayo, matukio yote mawili yanaelekeza dhahiri katika pambano la mwisho, wakati adui atakaposhindwa kabisa, na kisha zama mpya zitaandishwa namna gani?
Milele. Tazama mti ambapo hali ya mwisho ya utukufu wa watu wa Mungu na maangamizi ya milele ya adui yatadhihirika. Ndio maana tunashukuru Mungu kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo alishinda. Inabidi na sisi tufanye nini? Tushinde. Je, kuna ongezo? Chukua mic Dr. Pierre ili uweze kuongeza kwa muda kitambo.
Nilipenda kuongeza kidogo kwa somo hili nzuri sana. Ya kwanza, tunapomkubali Kristo na kukubali kuitwa wa Kristo, tunaanza vita vya kiroho. Na kitu ya lazima tunapoanza vita hivi vya kiroho, tujue wazi ya kwamba hatuko sisi wenyewe, tunakuwa na yule atutiaye nguvu, ni Yesu Kristo.
Amen.
Kitu ya pili, Wakristo wanakuwa na lazima ya kufanya mazoezi. Tunapoona hawa wandugu ambao wanacheza mpira wanafanya entraînement, na ni vile sisi Wakristo tunahitaji kufanya mazoezi pamoja na Kristo, na ni yeye atatupatia mwelekeo hata tunapokuwa katika vita. Na success ndani ya vita hivi si kwamba tunakuwa na muscle kubwa, yani tunakuwa bapomba, lakini success ndani ya vita inapatikana ndani ya Kristo, sababu ni yeye anayetuvika silaha za kufanya navyo vita na ni yeye anayetupatia methode ya vita hivi. Sasa hapo mwandishi anatuambia hapa kwamba hatupigane ili tuweze kushinda. Hatupigane ili tuweze kushinda. Tunapigana sababu tunakuwa na yeye mshindaji aliyeshinda tangu zamani. Yaani tunapigana tukiwa ndani deja ya ushindi na Yesu Kristo.
Aliyetutangulia.
Ni vizuri kuwa kati ya vita vya kiroho kuliko kufurahia kuishi ndani ya dhambi. Asante.
Asante. Nani mwingine wa kuongeza? Nani mwingine wa kuongeza? Asante mama Njoni. Asante. Na tunapotayarisha maswali mbili ili tuhakikishe kama tunaenda na muda.
Asante kwa kunipatia nafasi na neno. Nyongezo yangu ni katika hii kitabu yenye inaandikiwa Pas à Pas vers un réveil spirituel. Ni juu ya vita ambavyo tunakuwa ndani. Ni page 73. Inatuambia juu ya proclamation ya evangile, sababu tunashindana juu ya mamlaka ya giza. Inatuambia la proclamation est faite non seulement par la prédication, mais aussi par des conférences ou des études bibliques et dans les groupes des maisons. Hapa kuna mwandishi moya ambaye anasema nous sommes spirituellement faibles et presque inefficaces dans nos efforts missionnaires car nous manquons de contacts profonds avec notre Seigneur qui est vivant. Pour dire que hii vita yenye tuko nayo bila Roho Mtakatifu, bila contact efficace na ule Mungu wetu, hakuna mahali tunaweza enda. Njo Mungu anatusupplier kutupatia gisi alisema alipo promettre Jésus ka il a promis aux disciples, unaenda unatuachia nani? Akawajibia, ninawachia Roho Mtakatifu ambaye atakuwa na nyie a permanence. Donc avec la permanence du Saint-Esprit dans notre vie, tunaweza surmonter na tunaweza kuwa efficace mu makomba zetu za kiroho. Mungu awabariki.
Asante. Swali? Swali? Ndiyo mama Njoni na swali. Tuko natembea kama wajia kwa sababu tunaenda na muda. Swali.
Asante sana. Mimi wakati nimekuwa nasoma lesson nilisikia kakitu sawa kaoga kadogo kanapita ndani ya mwili. Hapa wanatuambia katika strategy ambazo ni za kugombanisha enemy ama adui, hatupashe kungoya atuatake. Sie tunapasha fanya atake kwanza. Enemy ambaye tunagombana naye ni yule ambaye hatumuone Uso kwa uso, ni vita ya kiroho. Namna gani tunaweza kuattaquer ule ennemi? Sie tunakuwa wa kwanza kumwattaquer. Alors que quelque part tena wanatuambia hatupashe kujitia sur un terrain glissant. Ile ni swali ya kwanza. Swali ingine wanatuambia hapa, Paul avertit que nous n'affrontons pas seulement les ennemis humains, mais les esprits méchants dans les lieux célestes, dirigés par un général rusé, le diable. Kisha tena wanatuambia hatupashe kuminimiser nguvu ya ennemi. Tunapasha kujua kama ennemi iko na nguvu sana. Sasa ennemi mwenye iko na nguvu sana tena ambaye hatumuone kwa macho, tujue anatokea wapi, atatuattaquer kupitia njia gani, tutajitayarisha namna gani kumwaffronter.
Asante. Tunashukuru Mama Anto kwa swali yake. Adui wetu atumuone na inabidi tugombane naye. Swali linakuja, wandugu wapendwa, sasa ule adui tutapambana naye namna gani na japo atumuone? Nani analeta pendekezo la kwanza ili tukomboe muda? Ndio, karibu sana ndugu. Adui atumuone, lakini inabidi tupambane naye.
Asante kwa neno na kwa swali ya mama. Nawaza jibu iko katika lesson ya samedi ya saba mchana. Juu nasema Élisée watu ambao walikuwa na Élisée walikuwa na ile oga ya kusema kwamba adui ambao wanakuwa mbele yao ni wengi. Sasa Élisée akawaambia katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura 6 shairi la 15 mpaka 17, kwenye anawaambia wale wenye naona ni wachache kuliko wale ambao wanatuzunguka.
Amen.
Na kaambia ule serviteur, akamwambia, akaomba Mungu akasema, ningependa ufungue macho ya hawa watu waone namna gani wale ambao wanatuzunguka ni wengi sana tena kuliko wale ambao tunapigana nao. Ni kusema Yesu anatuambia tuko katika mapambano na tuko pamoja na Yesu Kristo na tuko na jeshi kubwa, lakini hatuioni. Na wanasema yeye ambaye anakuwa jemadari wetu ana nguvu kuliko wale wote ambao tunawaona mbele zetu. Hii mfano ya hii kisa cha Elisha na wale watu ambao wako katika vita inatupatia faraja kusema kwamba wale ambao tunapigana nao hawana nguvu kuliko jemadari wetu, na wale ambao wanatuzunguka kwa kutushindikiza katika hiyo vita ni wengi zaidi kuliko wale ambao tunawaona.
Ubarikiwe sana.
Ni imani ambayo tunapaswa tumikisha kusudi tukubali hiyo neno. Tunashukuru sana.
Asante. Mzee Bahati ananyongezwa hapo
Asante sana. Ndio, nawaza mimi ndio nilifundisha ile sous-titre ambayo inasema namna tunapashwa enda kupambana na adui. Kwa kweli kama vile mama ameuliza swali lake la pili, anasema ya kwamba huyu adui tena anatokea juu, ni kwamba walitaka kuonesha mamlaka ambayo Lusifa alikuwa nayo alipokuwa mbinguni. Tusahau kwamba Shetani alikuwa ni malaika mkuu, na alipofukuzwa huko mbinguni akatoka na moja ya tatu ya malaika huko mbinguni. Ndio maana walionyesha kwamba anatoka wapi? Mbinguni. Lakini kafukuzwa kwa dunia hii. Na ole wetu sisi wa dunia ambao tulimkaribisha katika sayari yetu hii dunia. Na sasa akakuja kutawala dunia hii. Na sasa ndio maana nguvu zake zio katika ulimwengu huu. Ndio maana Yesu alipokufa na akafufuka akasema, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
na duniani.
Ya kwamba sasa amemshinda nani? Shetani, na hapa chini ya jua. Ndio maana hapa katika fundisho walituonyesha ya kwamba katika pambano hili la Kristo na Shetani, Sasa sisi wa Kristo tukijisalimisha, yani tunakuwa chini ya uongozi, chini ya uwezo wa Yesu, tutashindana katika pambano hili.
Ubarikiwe sana.
Na pambano hii kwa kweli hatuioni, kwa sababu uliuliza ukasema tutaenda pambana naye namna gani adui ambaye hatumuoni. Yaani kuna vita vinavyoendelea ambayo sisi hatuioni. Wewe unapolala usiku unafikiri ni kawaida, na unapotembea unafikiri ni kawaida. Yaani kuna majeshi la shetani ambao wanatuletea maajali, ambao wanapambana nasi ili waangamize maisha yetu, lakini kuna malaika wa Mungu wanaofanya nini? Wanaotukinga na sisi hatuoni. Kwa hivyo sisi tunapambana na hizo nguvu za giza kwa njia ya maombi.
Amen. Asante.
Tunapoomba, tunapojifunza, ni pale tunapata hizo nguvu. Na kwa kumalizia, labda swali langu jibu, page 158, wale ambao wanakuwa na vitabu vya mwalimu, page 158 pale kumonitere, mimi niko na français, inasema huko vitu viwili ambavyo mwandishi alisema.
Ubarikiwe.
En rejoignant l'église, les chrétiens s'engagent automatiquement dans une bataille spirituelle aux proportions cosmiques. Yaani kwamba hasa tunapoenda kwenye kanisa sisi wa Kristo tunaingia katika hiyo vita, yani pambano ya kiroho, katika ile pambano ya Kristo na nani? Na shetani. Kitu cha pili kwa kumaliza, anasema les chrétiens n'a pas besoin de s'inquiéter car sa force et son armure viennent du Seigneur.
Ubarikiwe sana.
Tout ce que le chrétien doit faire, c'est de tenir ferme dans le Seigneur. Yaani kwamba tusiogope katika pambano hili.
Ubarikiwe sana.
Sisi tu tuwe tusimame imara katika pambano hili pamoja na Yesu Kristo.
Asante, ubarikiwe. Mama Nyamwaka, kuja ulete, sijui ni swali ni peni ongezo. Ni swali.
Mimi napenda niulize kuhusu lile ambalo mwalimu alituambia ya kama tusidharau mamlaka wala nguvu ya adui. Sasa mimi naona ya kama Mungu Yesu anatupatia uhuru wa kusema tusiogope kwa sababu yeye atatupigania. Je, ametuambia tuendelee kufanya dhambi kwa sababu anakuwa pale atakuwa anatudefendre kila wakati? Ile ndio swali langu. Anatuachilia, anasema tujiachilie. Na waza tutapigana vita ya pili wala tutapambana pambano la pili kwa sababu tumekwisha kushinda dhambi. Pale ambapo tulishinda ni pale shetani, Mungu Yesu Kristo atatusaidia. Lakini tusingojee tuendelee kutenda dhambi na tungojee pambano linalokuja, kwa sababu tunaposhindwa, tunapogagaa katika dhambi, na tusiwazie kama ile pambano nayo tutaishinda. Ni ile mimi nauliza kama tujiachilie katika dhambi wala tuendelee sasa kushindana na dhambi leo kusudi tushinde na ile pambano ambayo inakuja mbele yetu.
Asante, naelewa swali lako. Kitu mwanda kwambia ya kwanza, katika maisha yetu ya kiroho tuna kitu mwenye tusizarau yenye inaitwa zamiri. Tunapokuwa na vita ya zamiri yetu, kwa sababu tunapotaka tenda jambo fulani hatulitende kwa ghafla. Sijui kama tuko pamoja. Mbele tutende jambo fulani tunafikiria, tunapangilia. Asante. Tunapopangilia tunaenda fika kwa kiwango ya kutenda, yaani tunakatala ile zamiri yenyewe ilituambia usitende, lakini tunakanyanga ile zamiri, tunatenda. Kwa nini? Kwa kusudi. Kumbe vita ya kwanza yenye tuko nayo hata mama Anto, tunaanza vita ya nini? Ya ndani ya zamiri yetu. Na hiyo zamiri yetu tukisha kuishinda, yale yenye tutaiona tutaishinda nini? Maradufu. Ndugu Filipo alikuwa na ongezo naye, baadaye tunapatia Dr. Pierre.
Asante sana. Ndio maana wito wa Paulo kuhusu maswali yote ambayo tunaweza kujiuliza kwamba shetani ni kweli hatumuone na kwamba je, tutaendelea kutenda dhambi. Wito wa Paulo ilikuwa kutuhimiza sisi kama waumini kuwa hodari, na anatuambia tuwe hodari ndipo tutaweza kuzipinga hizo hila zote za shetani. Na vile vile anatuambia sisi kama waumini tuweze kuvaa silaha zote za Mungu, sio kuvaa silaha moja, ni zote, ni silaha nyingi ambazo tunaweza kuzivaa ili kwamba tuweze kushinda hila za shetani.
Asante. Ndugu Pierre, simama haraka ili tukomboe muda. Kuna baki swali moja na tunakomboa muda wetu, tunamaliza.
Nilipenda kujibu kwa swali ya mama kidogo. Tunawezeshwa yote na yule atutiaye nguvu.
Amen.
Success ndani ya hii vita Ambao tunakuwa tunapigana, mwandishi anasema la clé du succès n'était pas dans la confiance en soi, confiance yako wewe binafsi, mais une confiance ferme à la puissance de Dieu et à sa provision pour leur succès. Yani ni yeye ambaye anatuvika nguvu na ni yeye ambaye amekwisha kupigana. Sisi tuko tu watu wa kumkubali. Sasa hapa chini mwandishi anasema kwamba kitu ya lazima ni kujua kwanza kama tuko ndani ya vita.
Amen.
Kuna kwa watu ambao wanakuwa katika kanisa hii, lakini wanawazia kwamba walishakafika, hakuna shida.
Wanadharau.
Ndio maana ukiangalia hata nyimbo zetu ya 200 au ya 400, hakuna nyimbo yenye inaturuhusu kucheza. Ukiangalia konteni ya nyimbo zetu ni sawa vile mtu ukitafakari vizuri unaweza hata kulia. Sababu ya nini? Tunajua kwamba tuko ndani ya vita. Sio kama tuko pamoja. Ukiangalia nyimbo zetu zote ni nyimbo ya kutosha machozi, na inatuonesha moja kwa moja kwamba tunakuwa katika vita. Sasa ndio maana mwandishi anasema kwamba tujikite ndani ya Yesu. Yeye anajua ya kwamba tuko ndani ya vita na atatusaidia namna gani ya kutoka ndani ya hii vita, sababu ni yeye amekwisha kupigana nayo mara mingi na amekwisha kumshinda huyu adui ambaye anaendelea kututatiza. Asante.
Asante. Taongeza ya kwamba mama Anto unapokuja kukuwa Mkristo sio vaccin. Kukuwa Mkristo inabidi unajua kama uko katika vita. Njo kila siku na kila dakika ukuwe unajiweka mikononi mwa Mungu, kwa sababu tunaweza yote kwa Kristo atutiaye nini nguvu. Ndio mama Anto.
Asante. Jibu niliweza kuzipata, lakini kulibakia ka kitu kadogo. Stratégie za kugombanisha ennemi. Parmi les stratégies, il faut avancer vers l'ennemi. Namna gani tuna avancer vers l'ennemi? Asante. Kale hakakupata jibu.
Asante. Mchungaji Baufite, karibuni kwa jibu lako.
Asante sana, majibu ambayo wenzangu wametoa ni mazuri. Nataka tu niongezee jambo hili kwamba kama vile tulivyojifunza, hivi vita ni tofauti na vita vya kawaida vya kimwili, na kama vile neno la Mungu linavyotuambia ni kwamba adui wetu ni shetani, na kumshambulia ni kujua kwamba ni nini kinachomuridhisha ambacho sasa tukikichokoza itakuwa kwamba sasa ni kumshambulia. Unajua vita vya shetani ni kufungia watu ndani ya dhambi, yaani ni kushawishi watu ili waanguke ndani ya dhambi, na anafanya namna yote kusudi watu wengi awaangushe ndani ya dhambi. Sasa kama vile tumeona jemadari wetu ni Yesu Kristo, na yeye ni mshindi. Tena ni yeye anatutolea oda kwamba pamoja na kuwa tumejifunza neno lake na maombi, tusikae bila kufanya jambo fulani. Twende tumshambulie yule adui wake na adui wetu ambaye ni shetani. Yaani tusimame sasa twende kuhubiri Injili.
Amen.
Hakuna kitu kinachomhuzunisha shetani kama kuona watu wa Mungu wanasoma neno la Mungu na kuomba, pia wanapata nguvu na shauku ya kwenda kulifundisha wengine au kufundisha wengine neno la Mungu, kuwafundisha kwamba waache dhambi, kwa sababu najua wanapokuwa wamefundishwa wanaacha dhambi, hapo wanatoka katika kempi ya shetani wanakuja katika kempi ya Yesu Kristo. Hivi tunapoenda sasa kufundisha neno la Mungu kwa wale ambao wangali katika giza, hapo tunamshambulia shetani. Na sasa hiyo ni strategy justement yenye tunapewa na neno la Mungu kwamba hiyo nayo ni moja ya njia ambazo jemadari wetu Yesu Kristo anatuambia. Sasa tusiogope, kwa sababu tayari ametupatia ahadi ya kwamba atakuwa pamoja nasi, na ikiwa hatuende sasa kuhubiri hiyo injili, tutakuwa tunafurahisha shetani kwa njia nyingine, sababu ataona kwamba hata kwamba tunajidai kwamba sisi ni maaskari wa Yesu, lakini hatufanyi kitu fulani. Ataona kana kwamba tuko tu kwa upande wake, ijapokuwa tunajidai kwamba sisi ni watu wa Mungu.
Asante, asante.
Twende tuhubiri injili, tutangaze habari ya Yesu Kristo, Tukibeba bendera ya damu ya Yesu Kristo, na hapo shetani atasikia amechokozwa, lakini hata hivyo hatashinda. Sisi tutakuwa washindi pamoja na Yesu. Asante
Ubarikiwe sana mchungaji. Tunapopatia mzee Bahati neno la mwisho, Mama Kasima neno la mwisho, Filipo neno la mwisho, ili tukomeshe fundisho letu la mchana wa leo. Mzee Bahati, karibuni.
Asante sana mshikakiti. Kwa kifupi ni kwamba mwandishi aliweza kutuonesha namna gani Martin Luther aliweza kufanya reforme au kufanya uamsho. Na Martin Luther alipofanya uamsho anasema ya kwamba hii hakuifanya kwa niaba yake mwenyewe au hakuifanya kwa ajili ya kuhofia maisha yake, lakini aliifanya kwa upendo mkuu aliokuwa nao ndani kwa Mungu ndani ya Yesu Kristo, kwamba inaomba aamke na asimame na atangaze, hata kama itakuwa ni pambano ambayo itamgharimu kupoteza maisha yake, lakini asimamie ukweli.
Amen. Ubarikiwe sana.
Na Martin alipofanya hivi ikaleta sasa uamsho ambao unaonekana hata leo kwa wale ambao wanasimamia kweli ya Mungu. Ni kwamba katika pambano ambayo tunaweza kuifanya, tuifanye tukiwa na imani kama ile ya Martin Luther, tutakuwa washindi ndani ya Yesu Kristo.
Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Ndugu Philip, miniti moja tunapomaliza.
Asante. Tunapokuwa waumini na tunapokuwa tumeingia katika zizi la Kristo na katika ufalme wa Mungu, ni sharti tu watu wa maombi. Mimi nimeamini ya kwamba maombi kweli kweli yana nguvu, na ikiwa tutakuwa maskari wazuri ni pale ambapo tutaonesha tumepata nguvu inayotoka katika Kristo, na maombi ni njia ambayo itatusaidia.
Ubarikiwe.
Kichwani tujaze pia usomaji wa neno la Mungu, maana hiyo ndiyo chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ni neno la Mungu. Tukiwa watu wenye kusoma Biblia, tukiwa watu wa maombi, hakika tutakuwa tumevaa silaha za Mungu na tutamshinda shetani.
Asante, ubarikiwe sana. Mama Kasima, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho nilikuwa tu na mimi nimesha tayarisha pale kwenye Martin Luther alipokuwa akifuatiwa na Papote na wakampeleka fasi moja wanaitwa Worms, akasema hivi: nitaingia katika jiji la Worms chini ya bendera ya Kristo dhidi ya malango ya kuzimu. Ndio kusema Martin Luther hakuogopa kifo. Na sisi katika pambano hii yenye tuko nayo dhidi ya shetani na Kristo, tusiwe na woga hata ikiwa kifo inahitajika kwa ajili ya neno la Mungu. Tunaweza itika kufa juu tukikufa katika Kristo, siku moja tutafufuka pamoja naye na tutaingia naye katika mbingu yake aliyotuahidia tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Na ndio maana tunafika ndani ya kanisa ili tuweze kupata mbingu. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amen.
Asante, tunawashukuru wasikilizaji wapendwa. Katika miniti 45 tunamaliza tukua pamoja nanyi, tunasema jina la Bwana lipewe sifa. Hivi tunawatakia mchana mwema wa Sabato, lakini kwa sababu tulianza na Mungu, hebu tutajinyenyekea tena tuombe kupitia maombi ya Mama Kasima Kayonga. Tujinyenyekee kwa ombi.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake yenye anatupatia leo siku ya Sabato takatifu, tunapokuwa katika fundisho hili la 12 linalotuonyesha namna tunaweza kusimama dhidi ya giza ya mwovu shetani. Tunakuomba, sisi wenyewe hatutaweza kusimama bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunakuomba Roho Mtakatifu atuwezeshe ili tuweze kusimama imara. Kupitia Roho Mtakatifu tutaweza kushinda majaribu yote yanayoonekana katika dunia hii, majaribu ya kiroho kama vile hata na majaribu ya kimwili katika manyumbani kwetu, katika mabarabarani, katika masokoni, katika makazi tunaozifanya. Mungu, tunakuomba Roho Mtakatifu au mshindi wetu, na tukisha kushinda ndipo tutaweza kuakisi wengine neno lako, na watajua kuwa tunakufuata wewe Bwana wetu na Mungu wetu, na watatoka katika hali yao ya giza, wataingia nasi katika kanisa lako, na tutakuwa wengi tunaokungojea kwa kuingia na wewe katika ufalme wako. Uwe Mungu wetu na Baba yetu katika hali yetu yote ya kiroho kama vile ya kimwili. Kwa jina la Yesu tunakuomba, amena.
Asanti, tunawashukuru, mubarikiwe sana.